Yeah. Oh, mama mkwe. Karibu mama. Shikamoo. Ah, mtumishi.
Bwana Kiseme.
Ah. Karibu sana mtumishi.
Bwana Kiseme Ngasa.
Karibu sana mtumishi.
Asante sana.
Karibuni sana mama. Mama karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba. Za kwako?
Safi, habari ya uzima?
Safi.
Salama kabisa. Mtumishi, habari ya uzima?
Salama tu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Milele amina.
Safi kabisa. Karibuni sana.
Asante sana.
Sana.
Nimeshtukiza hata mjaniambia. Karibuni sana, lakini sio mbaya. Ni jambo la heri sana. Na utembea na mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Fanya mambo jambo la heri sana.
Naona ulikuwa unajisomea Biblia.
Yeah, nilikuwa nimesoma Biblia hapo.
Vizuri sana.
Kama unavyoona ibaki tu kama hivi. Yeah. Bado hajarudi mke wangu.
Usihofu, atarudi.
Kweli.
Kwa Mungu hakuna linaloshindikana.
Ya. Amen.
Amina, amina mtumishi.
Amen. Basi nafikiri hata kama mke wake hayupo, naona kwenye upande wa maombezi hakuna kinachoharibika. Basi sio mbaya. Mimi nafikiri tuanze kuombea kwanza ile eneo.
Sawa mtumishi.
Ile eneo inaonekana Bwana Kiseme Ngasa, pole sana kwa hayo utakayasikia, lakini ni kitu cha kawaida sana kwa wanadamu, kwa sababu Mungu alisema usifanye siri kwa mtu ambaye anahitaji kupewa uhitaji. Sawa? Unajua unapopewa uhitaji wa Mungu, maana tayari hiyo sehemu imeshakuwa salama.
Kweli mtumishi.
Amina mtumishi.
Basi ningeomba tusimame. Baba, ninakushukuru leo hii kwa kutukutanisha na familia hii. Maana siku zote wanasema mtegemea Mungu basi atakula ya Mungu, na mtegemea shetani basi atakula ya shetani. Niseme sasa kwa upande wenu wote tulikuwepo hapa, wote tuwe na imani yetu moja kukubali kile ambacho Mungu atakachotufanyia siku ya leo. Amen.
Amen.
Amina.
Baba, tazama familia hii iko hapa. Familia ina matatizo makubwa kweli kweli, matatizo ambayo yanasababishwa na wanadamu. Siku zote ni matatizo ya kipumbavu, ni matatizo ambayo yanapita katika njia zisizoeleweka. Mungu unasimama na wewe na wanadamu pamoja na watu wote wa ulimwengu huu kwa ajili ya mema, sio kwa ajili ya kufanya mabaya. Bali watu wanafanya mabaya ili kusudi wapate vile wanavyovitaka wao. Lakini tunasema katika nyumba hii, kwa yale yote yanayoendelea, tutakwenda kuyavunja katika jina la Yesu. Basi mama yangu, pamoja tuseme sisi ni watumishi na sisi pia tupo kwa ajili ya Mungu, na hiki ambacho tulichokifanya hapa manake tayari sasa mambo yote yanakwenda kukamilika.
Be mchungaji. Ndio mchungaji. Sawa mchungaji.
Kuhusu hili swala la kusema labda kuna matatizo tena, nafikiri yatakuwa yameisha tena.
Amina.
Sasa Mungu anaweza, Mungu ni mshindi.
Kweli kabisa.
Amina. Sawa. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza kushindana na Mungu. Mungu akipanga basi lazima lipangike.
Kweli.
Ndio maana alipanga mwenyewe afanye uumbaji wa siku 7.
Na akaumba ndani ya siku 7 akaimaliza dunia yote hii. Hebu niambie, nani mwanadamu anaweza kufanya hivi?
Hakuna kabisa.
Hakuna. Ona Esther ndo anaingia. Esther.
Wow.
Ndio mwenyewe.
Karibu mke wangu. Karibu sana.
Bye.
Ah, Yesu asifiwe.
Amina. Mama, shikamoo.
Marahaba. Hujambo?
Jambo.
Karibu sana mke wangu. Karibu mke wangu.
Asante.
Mke wangu. Huyu ndo mtumishi wangu wetu. Alikuwa kwenye maombi hapa. Kwa ajili ya maombi.
Kwa hiyo mama, nadhani kwamba kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu alichokipanga hakiwezi kupanguka.
Kweli.
Tazama, tulikuwa tunaomba sasa hivi na Mungu ameyapokea maombi yetu. Hatimaye Esther amekuja. Hii yote ni nguvu ya Mungu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kuwarudisha wapendanao ni kazi ngumu sana. Lakini kwa mwanadamu kama mwanadamu kweli itakuwa kazi ngumu kwa sababu hana uwezo na upeo. Ila Mungu peke yake ndo anayeweza kwamba kuunganisha watu wake tena walioachana nao wakaungana.
Kweli.
Hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza akafanya hiki ambacho kilichofanyika leo. Mungu ametuweka sisi watumishi wake kwa ajili ya kuunganisha wanadamu, huyu mwenye kosa na huyu mwenye kosa, basi waungane wawe wote pamoja. Lakini leo tumeshuhudia kwa macho yetu, huu ni muujiza, ni moja ya muujiza ambao Mungu alimpa Yesu, Yesu naye alifanya miujiza. Leo wameunganika tena, kuonyesha kwamba sasa kweli Mungu ana nguvu ya kuweza kuunganisha watu wake. Hii ni furaha.
Kweli kabisa.
Sasa Esther, piga magoti mbele yangu nikuongoze sala ya toba, ili Mungu naye aweze kusimama na wewe kwa pale ambapo ulipokosea, aweze kukufuta makosa yako. Sawa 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 sawa. Nampenda sana mkeo. Sawa sawa. Asante Baba kwa siku tena ya leo. Tumekutana katika eneo hili, tumeweza kufanya kile ambacho ulituagiza na tumekifanya kwa ukamilifu. Sasa Esther, utasikiliza maneno yangu na utayafuata, sawa? Yesu,
Yesu,
kuanzia sasa nabadilika, nataka kuwa mtu mzuri,
kuanzia sasa nabadilika, nataka kuwa mtu mzuri,
niachane na masuala ya kishetani,
niachane na masuala ya kishetani,
nijenge familia nzuri, nipendane na mume wangu, nimpende mama yangu, familia hii basi mimi ndiwe mwongozaji kama mama wa nyumba,
niijenge familia nzuri, nipendane na mume wangu, nimpende mama yangu. Familia hii mimi niwe mwongozaji kama mama wa nyumba,
na moyo wangu wote sasa nakurudishia wewe.
na moyo wangu wote sasa nakurudishia wewe.
Kwa kusema haya nasema asante sana.
Kwa kusema haya nasema asante Yesu.
Amen.
Amen.
Hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana naye,
Kufanana naye,
hakuna wa kufanana naye,
hakuna wa kufanana naye.
hakuna wa kufanana naye.
anaweza,
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
ni mshindi.
Ni mshindi, ni mshindi, hakuna wa kufanana naye.
Ni hakuna wa
Mister
Naam.
And Mrs. Nadhani sasa hivi Mungu ameshawapatanisha na natarajia kwamba kuona mnakwenda kufanya maisha yaliyokuwa bora zaidi. Fanyeni agano na Mungu lilikuwa jema. Msifanye agano la Mungu pasipo na makubaliano. Mlitongozana mkapendana. Mlipotongozana na kupendana, basi ndivyo mtakavyoishi katika ndoa. Mlikubaliana mkafunga ndoa. Je, nini makubaliano ya ndoa? Maanake kila mmoja mpende mwenzake. Bwana, hiki kitabu kinaeleza kila kitu. Sawa? Pendeni sana kusoma Biblia vijana. Mpendane kwenye ndoa yenu.
Maelezo yote hapo humu.
Amen.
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 Amina.
Basi kwa kusema hayo, mimi niseme nawashukuru pia, nakushukuru mtumishi wa Mungu. Leo nimekutana na familia hii pia na familia nyingine imeongezeka. Mungu aibariki sana na Mungu azidi kuwaongezea neema na baraka katika ndoa zao.
Amen.
Pia na wewe mama, ukiwa kama mama mlezi, basi usimamie familia yako.
Amen.
Mimi nawatakia kila la heri na Mungu awabariki sana.
Amina.
Amen.